Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400. Wakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, kanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Ndipo Eliya kawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, chagulieni mmoja mkatengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, Ee Baali tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, na wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda la mazungumzo au la shughuli au la safari au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambia, jina lako litaitwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Kafanya mfereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha kapanga zile kuni, kamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, kaujaza mfereji maji. Kawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, yule nabii akakaribia akasema, Hey, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, kaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, kailamba yale maji yaliyokuwako katika mfereji. Watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sema amen.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 11 1. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Nataka maneno haya turudie pamoja. Sema, Bwana anasema,
Bwana anasema,
mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote.
Sema amen.
Amen.
Iliyowapata wana wa Israeli na hasa Ahabu. Alisikia tu habari za Mungu na hakujua nguvu za Mungu. Alisikia tu habari za Mungu,
Amina.
lakini hakujua nguvu za Mungu.
Amina.
Na Ahabu ni mfalme kwenye taifa la Israeli, taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na baadaye wakaitwa Misri. Na Mungu kwa mkono wa nguvu wa ajabu ambazo hazijawahi kutokea duniani aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri
Amina.
kwa nguvu kubwa,
Amen.
halafu akawavusha kwenye bahari ya Shamu.
Amina.
Na kwenye bahari ya Shamu bahari ikapasuka, maji ya bahari yakaachana, yakatengeneza barabara. Hamna haja ya kupigana vita, zungukeni ukuta wa Yeriko mara saba ule mji.
Amina.
Na wataalamu wanasema ule ukuta ulikuwa na unene wa kama futi 80, wengine wanasema 60. Kwa hiyo kama ni futi 80, inawezekana hii kanisa ili urefu wake inaweza ikawa limezidi kidogo futi 80. Huo ni ukuta, halafu umeenda juu. Wanasema kule juu yalikuwa yanapita magari matatu, yani yanapishana magari matatu kwenye ukuta na mrefu. Lakini Mungu akasema, amen, piteni tu mzunguke, na siku ya saba mtazunguka mara saba, na mara ya saba mtapiga kelele.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mtakapopiga kelele, ukuta utadondoka.
Amen. Ndio.
Hizo ni nguvu za Mungu.
Amen.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Piga kelele, sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Na Ahabu hakujua nguvu za Mungu,
Kweli.
alisikia tu juu ya nguvu za Mungu, lakini hakuzijua nguvu za Mungu na utendaji wake.
Amina.
Biblia inasema Ahabu akamwoa mwanamke anaitwa Yezebeli. Sema amen.
Amen.
Kama tuko pamoja tuseme amen ya kutosha.
Amina.
Nataka unisikilize vizuri.
Amina.
Akaoa mwanamke anaitwa Yezebeli, mwanamke wa mataifa, akaingia katika taifa la Israeli. Na kwa sababu Ahabu hakumjua Mungu, alishawishika ya kwamba yuko Mungu mwingine. Mungu akashawishika kwamba yuko Mungu mwingine wa mke wake ambaye anaweza kuleta mvua, ambaye anaweza kuzalisha wanawake, kwa sababu kulikuwa na matatizo ya watu wanawake kutokuzaa. Na Mungu amesema siku zote, kama hamtanicha mimi nitawapunguza, mtakuwa wachache.
Amina.
Maana yake hata uzazi hautakuwepo.
Ndiyo.
Lakini huyu mtu akaambiwa yuko Mungu anaweza kuzalisha, yuko Mungu anaweza kuleta mvua.
Amina. Amen.
Sijui kama huku wako watu wanasema waleta mvua. Kwetu hapo wanasema wao waleta mvua, na wengine wanasema ukitaka, wanasema nipeni binti. Unakuta lizee la miaka 70 yasema nipeni binti halafu nitaleta mvua kule. Lakini ni ya ajabu, mvua yenyewe wanaleta wakati wa masika. Waambie kama mnaweza kuleta mvua, leteni kiangazi.
Kiangazi mwezi wa 9.
Sasa sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Huyu Ahabu akashawishika kwamba Mungu wa mke Wa miungu, sanamu zinaweza kuleta mvua, na akaligeuza taifa lote la Israeli, wakaamua kuamini juu ya huyo Mungu Baali. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama tuko pamoja sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Wakashawishika kama walivyo leo Wakristo.
Ndio.
Mkristo kabisa utamuona ana hirizi.
Kweli.
Mkristo kabisa anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Wengi baba.
Mkristo.
Amina.
Na mimi nilishangaa sehemu nyingine mpaka hata na mchungaji.
Ilizi. Ndio.
Kuna mahali mchungaji mmoja alikuwa anawaambia watu, mnatakiwa kuwa na moyo mweupe kama huu. Akatoa kitambaa kwenye mfuko wake.
Ah.
Kumbe amesahau kwamba alikuwa ameweka hirizi.
Kitambaa.
Alipotoa moyo mweupe kama huu, hirizi ikadondoka. Mchungaji,
Aibu. Aibu.
kwa sababu hawamjui Mungu na uwezo wake na mamlaka yake alionayo.
Kweli. Amen.
Hawamjui.
Hawamjui.
Sema amen.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, mimi nilipokuwa kiziwi na bubu, kwa sababu sikuzaliwa kiziwi na bubu, nilizaliwa nasema na kusikia. Nikafika shule nikasoma, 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 nikasoma. Katikati ya masomo nikaanza kupoteza kusikia, nikaanza kupoteza kuongea, nikaanza kuongea kama kigugumizi. Halafu nasikia kwa tabu. Mtu akiwa nyuma yangu anaweza kuniita kwa muda mrefu simsikii. Mimi naona kama naota ndoto naitwa. Nauliza, hivi kuna mtu ananiita au na mawazo yangu? Kumbe kuna mtu alikuwa ananiita. Anakuja mtu amekasirika, wewe nakuita unajifanya usikii. Kumbe tayari masikio yangu yameshapoteza ufahamu. Sikio. Mwisho akafunga. Yalipofunga masikio, nikafunga kusema. Na mimi nilikuwa nafanya vizuri sana shuleni. Mimi mtoto wa kwanza. Yuko kijana mdogo wangu hapa amekuja hapa nikuhubiri hapa. Jitu limepanda juu, ni bwana mdogo yule. Mdogo wangu na wengine. Sema amen.
Amen.
Sasa mimi mtoto wake wa kwanza, sisikii, sisemi. Peleka kwa madaktari imeshindikana. Akaenda kwa mchungaji wake. Na baba alikuwa ni mzee wa kanisa kanisani. Akaenda kwa mchungaji wake akanipeleka. Akamwambia mchungaji, mwanangu asikii. Na si kwamba alikuwa amezaliwa hivi, wewe unafahamu. Hasemi, asikii. Mchungaji akasema naonekana amerogwa. Sasa mzee, hata waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu. Yale anayesema hivi ni mchungaji.
Mchungaji.
Akamwambia nenda kwa waganga wa kienyeji. Nikajua leo nafahamu yule mchungaji hajui nguvu za Mungu.
Kweli.
Mungu ana uwezo zaidi ya mganga wa kienyeji. Mungu ana uwezo zaidi ya nguvu za shetani. Mungu ana nguvu zaidi ya chochote kile. Sema amina watumishi wa Bwana.
Amina, amina.
Peke yake sema amen.
Amen.
Anamtaja Mungu bila kujua uwezo wake.
Kweli kabisa. Kabisa.
Anataja habari za Yesu lakini hajui nguvu za Yesu.
Ajui.
Unajua kuhubiri habari za Yesu, kuimba habari za Yesu, kusema habari za Yesu na kumjua Yesu ni vitu viwili tofauti.
Kweli kabisa.
Mtu anaweza kuimba habari za Yesu kama kasuku tu.
Ndio.
Anaweza kuhubiri habari za Yesu, yeye mwenyewe hajamwamini bado.
Kweli baba.
Sisikia amina watumishi wa Bwana. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Unaweza ukamwambia mchungaji nimeokoka, anamwambia hatuokoki. Anayezungumza hivi ni mchungaji. Hatuwezi kuokoka duniani.
Ndio.
Wakati tunamuita Yesu Mwokozi, kazi ya Mwokozi ni nini?
Ni nini? Mani.
Kazi ya dereva ni kuendesha gari. Kazi ya seremala ni kupiga randa.
Andaba. Amen.
Kazi ya Mwokozi ni kuokoa.
Amen.
Na ukisema Yesu ni Mwokozi, maana yake lazima aokoe. Na lazima uokoke katika jina la Yesu hai.
Amen.
Kama nakubali sema amen watumishi wa Bwana. Lazima uokoke.
Amina.
Lazima. Pekee sema amen.
Amen.
Mpaka leo ningesema yule mchungaji ningemjua yuko wapi, ningemtafuta.
Nimtandike viboko.
Ah, kabisa.
Alinifanya niteseke mimi.
Ah.
Niliteseka. Niliteseka ndugu zangu.
Mm.
Baada ya agizo la mchungaji, waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu, baba akawa amepewa ruhusa. Ndio maana nataka kuambia hata wewe usiwe tu unapokea kila jambo.
Mm.
Ukiambiwa hivi unakubali. Kikwete alisema akili za mtu mwingine changanya na za kwako. Sio kila unachoambiwa ibe, kila unachoambiwa fikiria hichi anachosema ni sawa.
Eh. Kabisa.
Changanya na akili yako.
Changanya.
Angalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako.
Amina.
Pekee sema amina, mtumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina, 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 amina.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Mwingine anakuambia usiwe nikawatazame.
Kweli.
Unakuja kuwatazama.
Eh.
Ukija kutazama, unajua kuna watu waliambiwa hivi, nendeni mkamwangalie Yesu, mkamnase na maneno, halafu mtuletee habari. Nendeni mkamwangalie Yesu.
Mm.
Walituma na Mafarisayo, mkamtazame, mkasikilize ili mpate neno la kumkamata.
Mm.
Walipokuja, walipokaa, walipomsikiliza, wakarudi wakasema hajawahi kunena mtu kama yule.
Eh. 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 Amina.
Hajawahi kunena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana yake kwamba hata wao wenyewe hawana uwezo wa kuongea kama anavyoongea Yesu.
Ndio.
Kama anakubali sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina, amina.
Pekee sema amen. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Ongeza makofi na vigelegele na shangwe.
Amen.
Lazima niseme, maana namaliza ujumbe wangu kesho.
Sema baba. Sema, sema.
Lakini nataka nikuache akili imefunguka, ufahamu umefunguka.
Ndio. Amina.
Usidanganywe danganywe kila siku.
Kweli.
Fika mahali uelewe, halafu ukielewa upate salama yako ya maisha yako.
Amina. Eh. Amen.
Pia kelele sema amen.
Amina.
Biblia inasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli. Amen.
Usipojua kweli utadanganywa.
Kweli kabisa. Danganywa.
Sema amen.
Amen.
Sisikie sema amen.
Amen.
Ahabu
Mm.
akakubali kuamini miungu mingine kwamba inaleta mvua, kwamba inazalisha, kama ambavyo wewe unavyokubali.
Mm. Mm.
Unajiita Mkristo lakini unahirizi.
Mm.
Unaitwa Mkristo lakini nyumbani kwako umechimbia pembe.
Mm. Ndio.
Unaitwa Mkristo umeweka dawa kwenye nyumba yako.
Ndio.
Unaitwa Mkristo lakini huna amani na hujui kwamba Yesu anaweza kufanya kitu chochote.
Kweli.
Unaitwa Mkristo umejaa mapepo.
Mapepo.
Unaitwa Mkristo lakini mashetani yanakukanyaga usiku.
Ndio.
Nikueleze hivi, Mkristo, maana ya Mkristo, Mkristo wa kweli, ndio maana jana nimezungumza maana ya Mkristo wa kweli.
Mm. Eh.
Maana yake Mkristo ni mtu hatari.
Kali.
Sisikia sawa sawa hapa. Nasema hivi, Mkristo ni mtu hatari sana.
Eh. Sana.
Akitokea mahali popote, mashetani lazima yakimbie, mapepo lazima yakimbie, majini lazima yakimbie.
Eh.
Pia kwa sema amen. Halafu nakukalia kwanza. Wengine mpaka wanalimishwa na mashamba.
Kweli kabisa.
Halafu anaitwa Mkristo.
Mm.
Unaitwa Mkristo. Mkristo yupi?
Ah.
Mkristo wa kweli lazima ana nguvu za Mungu ndani yake, lazima ana uwezo wa Mungu ndani yake.
Amen.
Maana yake mamlaka ya Bwana inatenda kazi ndani yake, lazima ataona ushindi. Sema amen.
Amen. Amen.
Ukitembea Mkristo wa kweli, mashetani yanapiga sauti barabarani, mapepo yanapiga sauti barabarani.
Ndio. Kabisa.
Nilikuwa nawaambia watu hivi, kama kule nyumba watu wameikimbia kwa sababu ya mashetani, Mkristo anasema nataka kaka kwenye nyumba hii.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna kijana kule kwetu amekaa nyumba ya bure. Ile nyumba haikaliwi na watu. Wakiingia tu anaweza kusikia lo lo humo ndani. Mara anaanza kusikia vitu vinatekenya tekenya.
Ah.
Watu wamehama, mwenye nyumba wamehama.
Eh. Eh.
Kijana Akaenda akasema naomba nyumba ya kupanga. Wakaambia iko nyumba sio ya kupanga, utakaa bure.
Ya bure.
Akasema nitakaa. Ameenda kukaa mle mpaka leo anaishi, hakuna tatizo lolote ndani ya nyumba yake. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Ukiwa na Yesu uko salama.
Salama.
Sio sikia amina, mtumishi wa Bwana.
Amina.
Uko salama.
Wewe.
Mungu Eliya alipoona Ahabu anaabudu miungu mingine, anaamini inaleta mvua, akaamua sasa leo awatake awakomeshe. Akachukua funguo akafunga mbingu, akasema mvua isinyeshe ila kwa neno langu.
Amen. Mm-hmm.
Tunataka vijana namna hii, sio vijana unafikiri ujana ni kuvaa suruali itaka kuanguka huko chini. Fahari ya vijana sio kuvaa suruali kubwa halafu itaka kuanguka kule chini, wala sio kuvaa viatu vikubwa.
Oh.
Fahari ya vijana ni nguvu za Bwana, kwamba unaweza kumkomoa shetani, unaweza kumvuta shetani, unaweza
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ukitokea mahali mashetani yanakimbia, ukitokea mahali wachawi wanakimbia, ukitokea mahali uzima wa Bwana unashuka kwa watu.
Kabisa. Kabisa.
Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Yeah. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Ongeza makofi na vigelegele shangwe.
Ah.
Eliya ila kwa neno langu.
Langu.
Akachukua funguo akaweka mfukoni, halafu akaondoka zake.
Hallelujah. Amina. Amen.
Akafanya nini?
Kaondoka zake.
Akaondoka zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ahabu wacha ahangaike. Tuma wapandisha pepo walete mvua, hamna.
Hakuna.
Lete Mungu bahari, lete mvua, hamna. Eliya ameondoka, ameenda kwenye kijito, anakunywa maji. Halafu wale kunguru wale wenye walafi wameamuliwa wasile nyama, wamletee mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo anakula nyama, anakunywa maji. Mimi naongea na wewe hapa, sio mtu wa kawaida. Lete chakula lile, sema amen.
Amen.
Akapewa chakula. Wakati anakula akasema, ule unga hautapungua wala mafuta hayataisha.
Hallelujah. Amen.
Huyo ni mtumishi wa Bwana.
Amina.
Nataka vijana wa hapa, pokeeni upako huo, pokeeni nguvu hizo, pokeeni neema hiyo, pokeeni mamlaka hayo. Sema amen. Mungu wetu ni yule jana na leo na hata milele.
Kabisa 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 kabisa. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sijasikia amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha Bwana.
Ah.
Akakoma ubishi. Nikasema nakoma ubishi hapo na mfalme wake. Maji mvua hakuna. Nchi yote kavu. Vijito vya maji vimekauka. Majani yamekauka. Chakula hamna. Miaka 3 na miezi 6. Hamna hata tone la maji. Kwa nini? Jito moja la Mungu linaitwa Eliya.
Amen. Amen.
Limeamuru, haisema amen watumishi wa Bwana.
Amen.
Limeamuru miaka 3 na nusu. Na ukimwangalia sema kitu kinatokea.
Amen.
Akitamka jambo linatokea.
Amen.
Sio sikia amina watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Cha mahali. Ahabu akasema tafuteni huyu jamaa yuko wapi? Biblia inasema walitafuta kila nchi. Walitafuta, wanahakikisha mpaka kwenye vyumba hakuna, wanahakikisha kwamba hapa Eliya hayupo. Walienda nchi nyingine miaka 3. Akamwambia Ahabu ameshakoma. Sasa nenda kajionyeshe kwake. Sema amen.
Amen.
Sema amen watumishi wa Bwana.
Amen.
Eliya akatokea.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Wakakutana Eliya uso kwa uso na Ahabu.
Kwa Amina.
Ahabu anamwambia, mtaabishaji wa Israeli. Eliya akamwambia, si mimi, Yaani wewe na nyumba yako, maana mnaabudu Mabaali, mmemwacha Mungu wa kweli, mnaabudu Mabaali.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo wewe ndiye unasababisha Israeli. Unajua mateso ulio nayo mengine unasababisha wewe mwenyewe,
Kweli kabisa.
dhambi zako, maovu yako, imani yako kwa mashetani inafanya hali yako iwe mbaya.
Ndio. Amina.
Magonjwa hayaishi nyumbani, taabu haishi nyumbani.
Kweli. Ndio.
Amuru wana wa Israeli wote tukutane mlima Karmeli. Si wataka mvua inyeshe? Wataka mvua inyeshe? Asema itanyesha tu, lakini kwanza tukutane mlima Karmeli, wakusanye. Alafu akasema walete na wale manabii unaowaamini, manabii wako wanaokutabiria. Maana watu wanakutabiria, pokea magari, pokea miujiza, unaondoka na shida yako vile vile.
Vile vile.
Nendeni kwa amani, huna amani.
Amani hamna. Jamani, jamani.
Ungekuwa nawaambia wakati mwingine, wewe mchungaji unaniambia niende kwa amani, mbona amani sina yenyewe?
Kabisa.
Leo nakubali amina, halafu leo unakwenda kukandamiza tuna mashetani, halafu Jumapili ijayo endeleeni kwa amani. Siku nyingine unamtandika kofi, mwambie unanidanganya, sina amani
Ndio.
na mateso nyumbani kwangu na taabu nyumbani kwangu. Mwambie nenda kwa amani. Lakini mwenye nguvu za Bwana akisema nenda kwa Biblia inasema Elia akasema leo ijulikane, kabla mvua haijaja, Mungu wa kweli ni yupi?
Ndio.
Na huyu anasema anajiamini. Unajua, fika mahali umwamini Mungu wako vizuri, uamini ya kwamba hata kuangusha, uamini ya kwamba lazima itatokea jambo.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Anajiamini, akasema leo ijulikane Mungu wa kweli ni yupi, kama ni Mungu wa Baali au kama ni Mungu wa mbinguni.
Ndio. Amina. Amen.
Akasema sasa kuna ng'ombe wawili hapa, chagueni ng'ombe mmoja, halafu mkate kati, halafu mweke kuni, halafu mweke juu ya kuni, lakini msiweke moto chini. Na mimi nitamchinja ng'ombe wa pili aliyobakia, na mimi nitaweka juu ya kuni, na mimi sitaweka moto chini.
Amina.
Ninyi muombe kwa Mungu wenu, na mimi nitaomba kwa Mungu wangu. Yule Mungu ajibuye kwa moto aweje Mungu. Biblia inasema wale watu wote wakasema maneno haya ni mazuri, maneno haya ni mazuri. Lakini waliosema maneno haya mazuri sio kina Baali, ni wale watu wengine wakasema maneno haya mazuri. Elia akasema sasa anzeni nyewe, mko wengi, chukueni ng'ombe wenu. Wakachukua ng'ombe, wakamchinja, wakamkatakata, wakaweka kuni, wakachukua ng'ombe zile nyama wakaweka juu ya kuni. Akaambia haya, anzeni kuomba. Biblia inasema akaanza kuomba tangu asubuhi mpaka saa 3, hamna kijibu, hakuna sauti. Ikaenda mpaka saa 5, hakuna sauti, hakuna jibu, hakuna muujiza wowote.
Kimya.
Biblia inasema Elia akaamua kukaa namna hii. Akasema pigeni kelele sana, inawezekana Mungu wenu amesafiri.
Hakika.
Yaani Mungu amesafiri. Wakapiga kelele, hamna kitu. Akasema ongezeni sauti, labda ana mazungumzo na Mungu mwenzake, wanafanya mazungumzo. Elia wakaongeza sauti. Akasema inaonekana, inawezekana amelala. Pigani sana. Wakapiga kelele mpaka saa 11 jioni, hakuna sauti, hakuna hata jani kutikisika. Akauliza, mmeshindwa?
Alafu maandiko yanasema walikuwa mpaka wanajichukua na visu wanajichana chana chana chana.
Chana na nyembe.
Hamna.
Kuna.
Mungu wa namna mimi simtaki kabisa.
Hafai.
Sitaki Mungu wa namna hiyo.
Kabisa.
Ilipofika jioni, meshindwa? Tumeshindwa. Na wewe sasa jaribu tuone. Akasema sogeeni kwangu.
Haleluya.
Akaambia sogeeni hapa.
Haleluya.
Mnitazame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema akachukua akajenga madhabahu. Akachukua mawe 12 kwa kabila 12 za Israeli.
Amina.
Akapanga hapo juu. Alafu akachukua kuni akaweka juu yake. Mungu wangu habahatishi.
Eh.
Wekeni maji. Pipa 4, jazeni maji.
Aha.
Wakajaza maji pipa 4. Akasema mwageni. Wakamwaga. Akasema ongezeni tena pipa zingine 4. Zikawa 8.
Nane.
Wakamwaga tena. Akasema ongezeni tena pipa zingine 4.
Nne.
Zikawa 12. Wakamwaga. Biblia inasema maji akajaa mpaka juu ya nyama zote na mawe yote akawa chini ya maji. Mungu wetu habahatishi.
Bahatishi kabisa. Kabisa.
Maandiko yanasema akapiga magoti akasema, Ee Mungu, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako.
Haleluya. Amen. Eh. Haleluya.
Haleluya. Mimi ni mtumishi wako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na kwamba umegeuza mioyo ya watu hao wakurudie.
Haleluya.
Leta moto. Unajua wakati anasema hivi, wakashangaa huko kwenye anga huko kunabadilika hali ya hewa. Wakaanza kuona vitu vyekundu vinaanza kutokea.
Haleluya.
Akaambia sogeni. Wengine hata kabla ya kusogea wakaanza kusikia hali ya hewa. Maana Mungu akitokea mahali kila kitu kinaharibika.
Kabisa.
Shetani anaharibikiwa, mapepo yanaharibikiwa. Sema amen.
Amen. Amen. Ah. Ah.
Pia kelele sema amina.
Amen.
Pia kelele sema amina.
Amina. Ah. Jamani, Mungu huyu. Hakika.
Wakati wanatazama juu, wakaona moto unashuka, wakasogea. Wakati wasogea wakashangaa moto ukaja, famo
Ah. Kwenye maji.
kwenye maji. Ule moto ulikuwa sio wa kawaida. Maana ulipoingia kwenye maji, pale pale maji yakaanza kutokota.
Hey. Hey. Hey.
Yakakutokota mpaka yakakauka.
Hey. Ah.
Yalipokauka moto ukaanza kula zile nyama, ikala na zile kuni, ikala na yale maji, ikala na yale mavumbi.
Eh. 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 Eh.
Sema amen.
Eh. Yeah.
Huyo ndiye Mungu aliyeko humu ndani. Huyu ndiye Mungu ambaye yuko hapa ndani.
Hallelujah. Amina kweli.
Kesho utamuona Bwana akifanya maajabu hapa ndani. Nguvu ya Mungu itatembea juu ya maisha yako. Nasikia amina ya kutosha.
Amina.
Pia sema amen.
Hi.
Asiyepiga makofi ana matatizo ya kiroho.
Ana shida.
Pia kelele sema amen.
Hallelujah. We.
Mavumbi, mawe yote yakaliwa.
Lambwa.
Wajua kilichotokea mtumishi wa Mungu? Hofu ikawa imetanda.
Kweli.
Kule chini sikusoma kule. Lakini Biblia inasema wakati watu wakasema, watu wote wakaanguka, huyu Mungu, Mungu wa mbinguni. Danganya, waleta. Waliletwa kama kondoo.
Enda kuchinja.
Wewe fikiri watu 850 wamechinjwa na mtu huyu mmoja tu, akaanza kuwachinja, chinja, chinja, weka hapa, chinja.
Moja.
Watu 850. Ujue hofu kubwa ya Mungu imeingia pale.
Kabisa.
Narudia, Yesu watu ni yule jana na leo na hata milele.
Milele. Amina.
Sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Wewe mtu wa hapa, mwamini Mungu na nguvu zake.
Eh. Amina.
Amini uwezo wa Mungu.
Amen.
Ondoa mawazo yako Kwa waganga, ondoa mawazo kwa wachawi.
Amen. Amina.
Hata kama kuna mchawi, mtu wa Mungu uliyeko hapa, hata ukikuta kuna wameweka sijui kibuyu kwenye njia panda, kibuyu wameweka na ushanga, wamezungushia zungusha sijui na majivu hapo pembeni, wewe hapo unapita unaona pale, wala usipike kona pembeni, nyokea pale pale, utateke paa, endelea na safari yako, endelea na safari yako, sema amina.
Pale pale. Amen. Amina.
Na lazima Ludewa ije kwa Yesu.
Kabisa.
Waganga wote wa Ludewa na.